Apart from politics, Watamu is a renowned global tourist destination which attracts thousands of both local and international tourists each year due to its fine beaches, nearness to the parks and hospitality of the local people. The town, located in Kilifi County near Malindi town, is home to some of the best resorts in the world with multi-billion tourism investments and an ever-rising population that has hit more than 10,000 people. Its popularity is, however, diminishing slowly following increased reports of power blackouts and lack of proper emergency response units from the Kenya Power and Lighting Company. Now, despite having a 33 to 11 kV substation at the heart of the town, locals and business people have continuously faced blackouts.
Makao ya maji mara nyingi kila wiki, kila baada ya mwezi 6 labadilishwa ili laanguka, laweza kuleta hatari. Maanake hivi sasa waya watoto wale pale wanacheza tawa na habari, toka wafukuza wanaona kama ni mchezo. Tunaomba ikiwezekana leo Jumapili tukipiga simu ofisini hawapatikani. Tungeomba emergency ije, kama ni waya pia wa disconnect. Si lazima kuwa na moto sisi, hata kama migogo tutachelewa, muhimu nini? Usalama. Hapa kuna moto hivi hivi kama 2 hours imepita, tukipiga simu hawapatikani. Tatizo hatuwezi kusema, lakini wenyewe wanasema kuna problem, manake hizi waya za zamani na hizi mashini ni zile zile tu, alafu hapa kuna overload, mita zimekuwa nyingi. Hata ofisini ukienda kila siku watu wanaomba moto, wakishaomba moto sasa zile transformer ni zile zile ambao transformer moja huwa ina nguvu fulani, sasa zile nguvu zinakuwa overload, ndio inakatika.
It's got to the stage where often now in the morning we're having to get the children up to go to school at 5 o'clock in the dark. We try to get the generator on, but it's aging and we lack people power to get the cord to pull correctly in order to get power again. So we're using torches to get ready in the morning. The ladies are having trouble doing the children's washing because we have a washing machine with this number of children, and without power it doesn't function. So we try to do it with the generator from time to time. But every time we use the generator, we're using fuel, which costs money. And that means that we're missing out on things like fruit because we can't afford to run a generator and buy fruit at the same time.
Hii power imekuwa kwa muda mrefu. Sometimes unaenda kwa the whole day, na sisi watu tunatumia vitu kama vitu vya electrical, hizi computers nini. Most of our computers imekuwa damage nyingi, tumezirusha, tabidi tununue nyingine.